Habari za wakati, mpenzi mtazamaji wa Mashwishwi TV, karibu katika rashalasha mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania lakini nje ya Tanzania. Bana, historia imeendelea kuandikwa kwenye vilabu vyetu katika ligi kuu ya NBC ya Tanzania 2023 2024 ambapo Azam FC wameweza kuandika historia mpya kwa klabu yao kufunga mabao matano dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao ulichezwa saa 12:30 ya jana ambapo walifanikiwa kuwafunga Mtibwa Sugar mabao matano, lakini Hashim Ibwe amekuwa akiumizwa sana na matokeo ya klabu hiyo ya Azam FC, lakini kwa jana furaha yake ilikuwa ni kubwa sana na aliweza kuandika kama ifuatavyo: 5G wanaofuata wanajijua. Akaandika hivyo kwa ufupi, na kama tunavyojua kwamba mechi itakayofuata ni Azam dhidi ya Simba. Azam itacheza na Simba. Kwa hiyo wameweza kuwapiga dongo zito sana baada ya kumkanda mtu goli tano na kuweza kuandika kwamba wanaofuata wanajijua. Lakini pia hii ni historia ambayo Young African waliweza kumfunga Simba mikwaju 5-1, ingawa Azam wao wamefunga mikwaju 5-0. Lakini nini ambacho pengine wadau wameweza kukizungumza baada ya Hashim Ibwe kuweza kuandika hivyo? Mwingine anakuambia ili ujue goli tatu ni nyingi sana, wewe tafuta pilipili tatu. Mwingine anasema big brain thing idea, small brain discuss people. Mwingine akasema huyu ni official design TZ, anasema Maku kweli wewe kama kumlazi ameweza kutukana. Mwingine anasema mabango ya 5-0 tunaweka wapi sasa, au tubomoe zile za Yanga ni kwa za mtu. Mwingine akasema maumivu bila chuki. Mwingine akasema watu wako klabu bingwa, nyinyi mnawaza matopeni, mmeshindwa hata kufuzu kwa timu za kijinga, alafu unaleta fyoko fyoko. Akwambia huyu naye msemaji kweli, ila watu wafupi na kimwili cha shida hamnazo kabisa. Ukiwa mfupi basi uwepo mnene kidogo, lakini uwe mfupi mwili mkuki, akili nyingi, akili nayo inakuwa fupi. Haya ni maneno ya wadau ambao wameweza kuzungumza. Mwingine akwambia tusaidie kutengeneza hata ice cream yenye ishara hiyo ili hawa pimbi waelewe. Maneno ya Hashim Ibwe yameweza kuzua mjadala mkubwa sana katika nyanja za kimichezo na hususan wadau mbalimbali wa soka wakiwa wanatoa maoni yao. Na hii ni Mashwishwi TV, ripoti za moja kwa moja tukiwa tunakupasha habari masaa 24. Lakini tunakwambia Mashwishwi TV ni sehemu pekee ambapo tuna huduma ya CCTV camera, tunakufungia CCTV camera kwa bei rahisi kabisa, ambapo utatazama kupitia kiganjani, na ikumbukwe tu kwamba utapata asilimia 50 hamsa punguzo kama utapiga simu kupitia namba hii ambayo unaiona hapa kwenye tangazo hili hapa Mashwishwi TV. Mashwishwi TV, the brand of East Africa.